Napenda tu kufahamisha tu kwamba hapa ni kituo cha kujifunza kompyuta. Kwa ujumla wake ni elimu. Sasa bila elimu hakuna jambo litakalofanyika. Dunia lazima tuwe na elimu ya dunia, akhera tuwe na elimu ya akhera. Binadamu anatakiwa awe na elimu zote za kumfahamu Mungu wake, kumfahamu mtume wake, na kufahamu dini yake, na kufahamu maisha yake. Sasa hivi tuko katika uchumi wa kati, tunahitaji watu wasome, na kusoma huko wasome yale yenye manufaa ya huko akhera na pia yale yenye manufaa hapa duniani, kompyuta ikiwemo katika elimu yenye manufaa hapa duniani na pia huko akhera. Kompyuta unaweza ukafananisha kama ubao, unaweza ukafananisha kama karatasi, unaweza ukafananisha kama kalamu. Elimu ulionayo, uweledi ulionao, unauandika mahala fulani. Sasa tunaandikia kwenye kompyuta. Unaweza ukaandikia kwenye karatasi, unaweza ukaandika katika ubao, unaweza ukaandika kwenye ngozi, ukaandika popote pale chini na nini. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ya maendeleo. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambayo shehe mkuu na mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana, mufti huyu ameanzisha jambo la kimaendeleo Tanzania, kwamba mashehe wake, walimu wake, maimamu wake na vijana wake wa Kiislamu na hata sio wa Kiislamu wawe na elimu inayoendana. Wakati tulionao hii kompyuta ndio inaendana. Siku hizi watu wanaandika katika makompyuta, unahifadhia humu kila kitu. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu kwa kweli. Yeye Mheshimiwa Mufti ameanzisha pale Dar es Salaam Al-Haramain, lakini akawataka masheikh wa mikoa na wao wachangamkie suala hili, na ndio mimi najaribu tena kwa kusubutu, sio kujaribu hivi, kwa kusubutu kuanzisha kituo hiki cha kompyuta hapa mkoani. Matarajio yangu ni kwamba wilaya zote elimu ienee. Ndio tumekuita hapa mzee wetu mgeni rasmi, Mzee Byakana, utuzindulie, utupe baraka, ututilie baraka vitu hivi. Ndio maana tumekuambia uje. Tunafurahi sana kuja kwako wewe. Umefurahi watu wote, hata ardhi imefurahi, upepo umefurahi, magomeni imefurahi. Angalia tu nyuso zile imefurahi. Sisi tulikuwa tunaamini utakuja tu, tulikuwa tunaamini kwa sababu wewe ni mpenda maendeleo, mpenda elimu, na mzee wetu na mlezi wetu na serikali yetu. Wewe ni makufuli wa hapa. Mungu akujalie heri, akupe nafasi nzuri na akupe moyo wa namna hii ukutuelewa. Angalia mahala pachafu, lakini umekuja. Kinachofuata, karibuni sana wanachuo, karibuni sana wageni, karibuni sana idara zako za serikali. Nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, rafiki wa wote, watu wanakusubiri utoe nasaha zako. Karibu.
Asante sana Shehe wa mkoa, Mstahiki Meya, umeona katibu tawala wa wilaya akimwakilisha mkuu wa wilaya, Viongozi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kupongeza Mufti wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuandaa mashehe na maimamu kuwa na elimu ya kompyuta. Naomba tumpongeze. Ni maono ya lazima, ni maono ya msingi, ni maono muhimu kujua kwamba anapaswa kuwaongoza au kuwa na viongozi wanaowaongoza Waislamu wenzao wenye elimu ya kompyuta. Ulimwengu tunaoenda nao, bila kuwa na elimu ya kompyuta tutabaki nyuma. Ulimwengu tunaoenda nao bila kuwa na elimu ya teknolojia hatuwezi kwenda nayo. Kuna msemaji mmoja anasema ni sawa na wewe uamke asubuhi, unajua kwamba saa 6 unapaswa kula, lakini ukafikiri jua, dunia haitazunguka jua, sawa na hivi saa 6 haitafika. Inawezekana? Je, una uwezo wa kwenda kuisimamisha dunia isimame kwanza ibaki saa 3 tu? Kwa hiyo katika ulimwengu tunaoishi kuna vitu huwezi ukapingana navyo, lazima uende kwa kasi ya hivyo vitu vinavyotaka. Tukiona ni kutaka nyie viongozi wenzake mwende kwa kasi ambayo dunia inaenda nayo. Kwa hiyo niwaombe, mtakapokuwa hapa, jueni kwamba dunia inakimbia, nyie mnapaswa kufanyaje? Kwenda kwa kasi hiyo hiyo. Lakini shukrani ya pili niilete mimi, amesema mimi mzee ndio nimekuja hapa mgeni rasmi, basi nilete kwa kijana shehe wa mkoa, kwa kuona kwamba kati ya mashehe wa mikoa yote yeye ndiye wa kwanza. Kwanza inatufundisha nini? Utii kwa mamlaka zetu. Tumeelewana? Utii. Amri ya mti, yeye ni wa kwanza kufanya nini? Kuitekeleza. Ni utii ulio mkubwa sana. Yaani kuna mengine hapa tutayasema, kuna mtu anasema, kwani anayesema ni nani? Tutaweza kufanya tu wakati wowote. Lakini yeye kwa nidhamu yake binafsi akaona awe wa kwanza kuanzisha kituo cha kuwafundisha mashehe, maimamu na rika nyingine zote kuweza kupata elimu ya teknolojia. Hongera sana shehe.